Ndondi mkongwe Philip Waruinge aliyefariki hiyo jana nyumbani kwake Lanet, kaunti ya Nakuru, atazikwa Ijumaa ijayo. Waruinge ambaye aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 77 anakumbukwa kwa kuipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya kimataifa. Alishinda medali ya shaba katika Olimpiki ya Mexico mwaka 1968 kwenye uzani wa unyoya, mbali na kupewa taji la Val Barker kutokana na ubora wake katika Olimpiki hiyo ya majira ya joto. Waruinge pia alishinda medali ya fedha ya uzani wa unyoya katika Olimpiki ya mwaka 1972 iliyofanyika Munich, Ujerumani. Aidha, shujaa huyu alinyakua dhahabu mbili kwenye uzani wa unyoya katika michezo ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika Uskochi, ukipenda Scotland, mwaka 1970 na mwaka wa 66 huko Jamaica. Baada ya kustaafu, Waruinge amekuwa akikuza talanta katika klabu ya ndondi ya Nakuru Madison Square.
The most important one was Mexico, where he beat that fellow he was fighting against. But there was something they called Calabar. You know, they didn't like Africans. But he was the most scientific boxer of the tournament. Waruinge, having beaten that Mexican boxer, wakaona the best thing is to compensate him with that trophy as the best boxer in the Olympics.
It's true to the nation internationally. He brought a lot of good, or we would say good reputation to the nation. But at the same time, even as a family, we celebrate him. He's a hero. He's our hero. We celebrate him alongside the many heroes and heroines in the nation.